Kumshinda Bwana Mungu aliyetuumba? Je, ni shida gani au ni neno gani la kumshinda huyu Mungu aliyetuumba? Kwa kweli hakuna jambo la kumshinda, yote anaweza, hakuna gumu. Yeye anaweza yote, aliumba ulimwengu na yaliyomo duniani, na vyote ni mali yake.
Ni jambo gani la kumshinda Mungu wetu? Tazama, kuna jambo lilo gumu la kumshinda Mungu wetu. Elizabeti aliyeitwa tasa alipata mtoto. Sara naye katika uzeeni alipata mtoto. Ana naye katika dhiki nyingi alipata mtoto. Ni jambo gani gumu? Mwambie Yesu atakutendea. Oh, tazama.
Tazama, hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana Mungu aliyetuumba.
Yesu
Je, ni shida gani au ni neno gani la kumshinda huyu Mungu aliyetuumba? Kwa kweli hakuna jambo la kumshinda, yote anaweza, hakuna gumu. Yeye anaweza yote, aliumba ulimwengu na yaliyomo duniani, na vyote ni mali yake.
na yote
Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu.
Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Ukilitaja jina hilo, jina lake lina nguvu. Katika shida zote, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina linaokoa. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Ukilitaja jina hilo, jina lake lina nguvu. Katika shida zote, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina linaokoa.
Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu.
Unapitia katika shida, wewe taja jina, jina lake Bwana Yesu, jina linaokoa.
Katika matatizo, jina linaokoa. Katika nyakati zote, jina linaokoa. Unapitia katika shida, wewe taja jina, jina lake Bwana Yesu, jina linaokoa. Katika matatizo, jina linaokoa. Katika nyakati zote, jina linaokoa.
Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu. Jina lake Bwana Yesu, jina lake lina nguvu.
Hakuna shida ya kulishinda, jina linafariji, jina linabariki, jina linaponya. Jina lake Bwana Yesu, jina ni kila kitu.
Hakuna jambo maishani mwako unalopitia Bwana asione, na hakuna neno kwenye vinywa vyetu litokalo asisikie. Hakuna jambo maishani mwako unalopitia Bwana asione, na hakuna neno kwenye vinywa vyetu litokalo asisikie.
Jicho lake Bwana linaona, jicho lake Bwana linaona, sikio lake Bwana lasikia, sikio lake Bwana lasikia, jicho lake Bwana linaona, jicho lake Bwana linaona, sikio
Ondoa chochote ambacho ni kizuizi cha sisi kusikia kile kilichotoka kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Kila mwanadamu ana uchaguzi. Amen. Biblia inasema Mungu alipotuumba alitupatia kitu kinachoitwa free will. Nani anasema, nani anaelewa nikisema free will? Maana yake nini? Hiari. Ametupatia uchaguzi wa hiari. Uchaguzi wa nini? Wa hiari. Na narudia tena leo kwa sababu nilisharudia tena, lakini acha nirudie tena leo.
Ametupatia
Hiari, uchaguzi wa hiari. Sasa uwe makini, kwa sababu utakachochagua ndicho utakachopewa kwenye haya maisha. Utakachochagua ndicho utakachopewa kwenye haya maisha. Haya, kuna ngoja niweke hivi. Kwenye haya maisha ama kwa kawaida yetu wanadamu, kuna upande unaosema, kuna upande wa nini, alafu kuna upande wa mbona hii haijakaa vizuri. Kuna upande, sikiliza kwa makini. Ukikosa kutofautisha haya mambo kwenye hii dunia utaishi kama mtu anayening'inia kwenye sehemu ya hatari ambayo yani akiteleza tu anaisha. Utaishi maisha ambayo ni hatarishi unapokuwa hujui hii, hujui kutofautisha hii na hii. Lakini pia ikiwa hujui kutumia hii vizuri, hiyo ndio hatari zaidi. Unaweza ukijua kutofautisha hiari na sheria au lazima, hiyo itakusaidia kwa sehemu kubwa kidogo, kwa sehemu kiasi kidogo. Lakini hii hapa usipojua kutumia ni hatari kuliko unavyofikiria. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kwa sababu hii hapa haitaki ujifunze. Hii hapa unalazimika kujua. Lakini hii hapa pia unalazimika unajifunza, lakini kuna maeneo utalazimika kufuata. Penda usipende, lakini sehemu yenye hatari ni hii hapa. Ni hiyo hapa. Ni hiyo hapa. Na penye baraka hakunaga baraka huku. Huku ndipo penye baraka. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Huku kwenye sheria na lazima hakunaga baraka. Hapa kwenye hiari ndipo penye baraka, ndipo penye heri. Hapo kwenye hiari tunamfuata Mungu kwa hiari, tunafanya mapenzi ya Mungu kwa hiari, tunafanya analotaka Mungu kwa hiari, sio kwa lazima, sio kwa sheria, tunafanya kwa hiari. Ila kuna mahali pengine ambapo Mungu anatulazimisha tufanye kwa lazima. Sasa ikishafikia tu hapo kwa lazima, ni ili tu uepushwe na kitu fulani, lakini hakuna baraka sana. Kumtumikia Mungu hiari, kuja kanisani ibadani hiari. Hakuna kanisa lolote linalokulazimisha kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye ibada ni kwa hiari. Sasa Ujumbe wangu kabla hatujaingia kwenye somo la leo la kuvunja vifungo, angalia sana unavyotumia hiari yako au uhuru wako, kwa sababu kwenye uhuru wako ndiko kwenye laana na ndiko kwenye baraka. Usije ukajikuta kwa sababu tunamfuata Mungu kwa hiari, Mungu ametupatia free will ama uchaguzi wa hiari, tuchague vibaya. Ukichagua vibaya kuna laana. Mwambie jirani yako hili neno utalikumbuka siku ukiwa unalitumikia. Mwambie jirani yako. Hebu sema tena. Sasa usisubiri hapo. Mwambie sasa usisubiri hapo. Kwa sababu mpaka uanze kulitumikia hilo neno, manake hayo matokeo ya hilo neno yaanze kuwa wazi, manake uko kwenye matatizo. Uko kwenye matatizo. Sasa usisubiri hiyo. Haleluya. Kwa mfano tu mzuri kabisa, kwa sababu hili sasa sio tunafundisha kwa ajili ya mtu, hili tunafundisha kwa ajili ya kanisa, ili tujifunze, ili tuondokane na changamoto kadha wa kadha ambazo zinaweza zikatupata bila sababu yoyote, si ndio? Haya, hapa kanisani sisi ni watoto wa TIC, si ndio? Ehe, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ni watoto wa Mungu, lakini wanaoabudu kwenye mwamvuli wa wapi? Wa TIC. Sisi ni watoto wa Mungu, ujue, sio watoto wa Mole, sio watoto wa dini ya TIC, lakini kwa upande mwingine sisi ni wa nini? Ni wa kimvuli hiki cha TIC, lakini sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tunapaswa tuwajibike hapa TIC, si ndio? Ninafundisha na ninatangaza. Kwa sababu wewe unafikiri mimi kufundisha, unafikiri nafundishaje? Hebu ngoja tupoze hapo kwanza, twende kwenye hii. Hivi tunaposema tunafundishana, tunafundishanaje? Yaani nifundishe nijifanye kama vile sikusemi wewe, alafu wewe upatage tu huko, si ndio? Vingine tunafundishana na tunaambizana sisi ndio tunaofanya hivi, tuache hiyo, si ndio? Kuna kitu ambacho sisi tumetangazaga hapa kanisani tukasema dalili yake ni nini? Hebu tuorodheshe hapa. Ngoja nifute alafu tuorodheshe vizuri kabisa. Tulisema nini? Moja, hasira, hasira isiyo ya kawaida.
Kiburi si cha kawaida.
Ni kweli kabisa, tutamuona
Kiburi ambacho si cha kawaida.
kiburi ambacho si cha kawaida, sio cha kawaida. Kingine,
Maamuzi mabaya ya haraka.
maamuzi mabaya ya haraka, na ya haraka, tuseme na ya haraka. Namba 4,
Kushindana kimwili. Kushindana kimwili.
kushindana kimwili. Yaani unakumbuka hiyo kushindana kimwili? Yaani mtu anakuwa tu wa mashindano tu, mashindano tu, mashindano tu. Hata nyumbani kwake hawezi kupajenga vizuri, lakini akimuona jirani yake amejenga na yuko vizuri, naye anataka kwenda, anaanza kuchukua miti, aanze kufunga funga ili angalau amuonyeshe jirani yake kwamba na yeye, yani ana mashindano ya kimwili. Ana mashindano ya kimwili. Mwingine akivaa suti naye ataenda, atapambana ahakikishe naye anavaa hiyo suti. Yaani lazima awe na mashindano ya kimwili. Ukiongea na yeye hivi naye anaongea ananiambia hiyo ninajua hiyo. Hiyo na mimi ninajua, mimi nilikuwa pia napanga hivi. Ukimshauri anasema hiyo hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo tu. Hawezi kuitikia kwamba asante. Hana hali yoyote ya kushuka ndani yake kabisa.
Ana hali ya mashindano. Akiambiwa hiki anasema hicho nilijua, anakutangulia mbele kwa sababu ya roho ya nini? Kile kifungo kinachoitwa cha nguvu za giza, kwa sababu lengo la nguvu za giza ni kummaliza kabisa huyo mtu. Na huyo mtu mara nyingi anaposhauriwa kitu kizuri, yani yeye hata kaanga asikie, haelewi, haoni, hataki. Haelewi, haoni, hataki. Yaani maana yake huyo hashauriki, haambiliki. Na yeye anajuaga kila kitu. Yaani kitu chochote ukiongea anasema hiyo najua. Na ajui hivyo, lakini kabla hujamaliza anasema hiyo najua. Kifungo kingine na nini, na dalili nyingine ya mtu mwenye nguvu za giza?
Kuwa na hali ya kujihukumu.
Hujihukumu mwenyewe. Hujihukumu mwenyewe, watu wananiona hivi, watu wananiona hivi. Unajua mimi bwana, labda mimi sionekani hivi, labda unajua mimi niko hesabu. Amembadilisha huyo mtu, amemtoa njiani mazima, kwa sababu amebeba kifungo cha nguvu za giza. Nguvu za giza hazina lengo zuri hata siku moja na mtu yeyote. Mwambie jirani yako, jihadhari sana katika hilo, na Mungu atusaidie. Mtu huyo habadiliki, yaani ni yule yule. Wangapi wana mwaka mmoja kwenye wokovu? Miaka miwili kwenye wokovu, sio kwenye kutoka ulipo, sio kwenye dini, kwenye wokovu kutoka umeokoka. Miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, mwaka mmoja, asante. Miaka mitano, miaka sita, asante. Miaka saba, miaka nane, miaka tisa, miaka 10, miaka 11. Haya, huyu wa kuanzia miaka 5 amekutana na vingi, amekutana na vingi. Ingawaje inategemea, kuna mtu mwingine amekaa mwaka mmoja ameshakutana na matakataka mengi. Sasa kitu ambacho ni cha kuchunga sana, wewe wa mwaka mmoja, wewe wa miaka miwili, ni kuona kwenye maisha yako kitu kinachoitwa progress, ama kwa lugha yetu ya Kiswahili maendeleo. Usipoona maendeleo, kaa mbele za Mungu na ujihoji, kwa nini siendelei? Unaweza ukakuta kuna kifungo kimojawapo kimekufunga. Kifungo cha kwanza jana tumesema ni nini? Dhambi sugu. Kwa lugha nyingine, kuwepo kanisani bila wokovu, kwamba wewe ni msindikizaji tu, unakuwa na dhambi sugu ambayo haiondoki. Haya, kifungo kingine za giza. Katika hivyo vifungo vyote lazima uko kwenye kimojawapo. Na ndio nimesema wiki hii tunavishughulikia hivyo vifungo, na siku ya leo tunajifunza namna ya kutoka kwenye hivyo vifungo, namna ya kukata hivyo vifungo vilivyokufunga. Niombee mchungaji, niombee. Kuna vifungo vinatakiwa vikuachie kwanza. Mchungaji atakuombea, atakuombea na atakuombea na atakuombea na atakuombea, lakini kumbe kuna vifungo vya kukata kwanza. Mchungaji atakuombea, wengine watakuwekea na mikono, tutakuwekea na miguu, tutavunja laana zote. Hakuna kitakachokuwa kinabadilika kwako. Kwa sababu gani? Kuna vifungo. Labda ni kifungo cha dhambi ya dhambi sugu.
Labda ni kifungo cha nini? Cha laana ya familia yako. Labda ni kifungo cha nini? Cha hofu na msongo wa mawazo. Umejawa na hofu. Sisimizi tu akija nyumbani kwako tayari unaona wachawi wameingia nyumbani kwangu, wachawi wameingia wananimaliza hapa. Sisimizi wa Mungu tu. Nzi wakija nyumbani kwako, yani utachoka na jasho litaondoka, litatoka ukiwa unapambana na kuua nzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini ni hofu tu, unaona kila mtu aliyekuzunguka anakuloga. Kuna vichekesho vingine, mtu ameokoka lakini bado anaamini nguvu za giza kweli na anaziogopa kweli. Mwingine anatoka nje bado ana yale mawazo ya zamani. Ukigonga unaanza. Huo ni ujinga na ni ishara kwamba huna Yesu. Na watu wengine bado mnaweza mkapakapaka watoto wadogo vitu vya ajabu ajabu. Jamani, hebu acha huo ushamba. Mrembo kama kweli nyinyi na wokovu kweli, umeokoka na una Yesu na unamwamini Yesu mlinzi. Mungu saa zingine anasogea, anasema ngoja huyu aamini vitu vyake tuone atafika wapi. Unaishi kwenye kongwa la kutomwamini Mungu, unateseka, huna Yesu, unaishi bila ulinzi wa Mungu. Kwa sababu umeviamini hivyo, Mungu amekupisha uviamini, aone utafika wapi navyo. Tunapaswa kumwamini mmoja tu, yule aliyeshinda kifo na mauti. Hofu ni kifungo. Kila wakati unaogopa mtoto atalogwa, unaogopa nitalogwa, unaogopa mimi biashara yangu italogwa. Kwa hiyo ni mpaka uende pale, ukienda kwenye biashara umwage na nani, umwage na magadi mwaga nani, maji ya magadi. Maji ya kweli umeokoka wewe? Kweli una Yesu wewe? Yaani hapo ni sawa na mpagani anayekuja kanisani bila Yesu. Ukweli kabisa. Mwagia sijui chumvi kidogo, mwagia sijui, bora hata ile chumvi, bora hata uamini ile chumvi ya kule nani, kule kwa Mwamposa, sijui kule kwa Mwamposa, sijui kule kwa nani. Maana at least hiyo umesikia kwa Yesu. Lakini hii ya dunia una shida ya kiroho na uko kwenye kifungo kikubwa ambacho yani ni hatari kwako. Ni hatari kwako. Ni bora umchague Yesu. Huwezi kuishi kwenye kanisa la wokovu la watu waliookoka una vifungo kama hivyo. Ndugu, utakufa haraka. Mungu hachanganywaki. Humchanganyi Yesu na vitu vya kiganga. Mtu mwingine bado kwenye akili yake anaamini mganga. Hakuna mtu aliyewahi kutumikia miungu miwili akawa salama. Kama tu sio kwamba umechanganyikiwa, yani unatembea ukiwa unasema una akili kumbe umechanganyikiwa. Yani utakuwa unatembea unakuja kanisani hapa lakini wewe ni kichaa full na akili zote hazipo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hachanganywi na miungu mingine. Imani ya Yesu Kristo inabaki kama ilivyo. Hatuchanganyi na chumvi kidogo, hatuchanganyi na magadi kidogo, hatuchanganyi kukiri na kuacha dhambi. Maana yake kiri kabisa kwamba nimegundua nina kifungo cha aina hii. Wewe ukinata hapo kwenye kiti alafu unajijua kabisa wewe ni wa aina hii, alafu ukubali, hata tukiomba akiondoki. Kwa hiyo lazima ukiri kwamba mimi kifungo hiki. Sijakwambia usijui ni uokovu wa siku hizi. Watu hawafungi na kuomba. Ni mpaka tutangaze kanisa la TIC Jerusalem, tunakwenda Mlima Sango, ndio unawaona watu mmoja mmoja.
Bado wengine hawaji.
Na sio wengine, asilimia kubwa labda watakuja wale wanne watano tu ambao ndio siku zote tuko pamoja na wao. Shida na njaa, hawajui wapate wapi majibu. Wanafikiri majibu yanapatikana kwa mchungaji peke yake. Majibu tunapata kwa Mungu. Acha hata hiyo kazi yako.
Kwa nini hata biashara zetu zinakuwa zinatutesa? Unaanza biashara, baada ya siku chache inakufa. Unaanza biashara, baada ya miezi michache imekufa. Umeisha tena. Mbona usikumbuke kwenda kwa Mungu? Peleka msalabani. Kama unaogopa kwenda Sango, njoo hapa. Omba mlango lifunguliwe. Lia mbele za Mungu, lia usiku na mchana, masaa 24, toka na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia, Mungu huyu aliye hai lazima afanye jambo. Lakini hafanyi kwa sababu hatujawahi kuhitaji afanye mambo kwetu. Tunafikiri majibu yetu yanatoka kwa mchungaji peke yake. Ni sawa, yanatoka kwangu, yanatoka kwenye madhabahu, ni kweli. Lakini usisahau mchungaji ni mtumwa wa huyo ambaye anakuambia ukaongee naye. Sasa ya nini kumtegemea mtumwa? Si ni bora uende kwa bosi mwenyewe. Haleluya. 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 Kama kuna vifungo msongo wa mawazo,
Vimekufunga na unaona hii hapa,
Bwana unastahili.
sio ya haraka haraka.
Haleluya. Inua mikono yako juu namna hii.
Wakati mwingine tunakuwa
Unastahili. Unastahili kuabudiwa.
na mahali popote
Unastahili wewe Yesu.
ninakuuliza tena, kwani ni shilingi ngapi kufunga
Unastahili kuabudiwa.
Kwani ni shilingi ngapi kufunga Kitumba?
Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe.
Achia katika jina la Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Sema tena kwa sauti kubwa.
Unastahili wewe.
Sema kwa kudhamiria. Sema kwa kumaanisha.
Unastahili.
Sema kwa imani. Sema kwa kudhamiria. Sema leo natoka. Leo natoka. Natoka kwenye vifungo hivi. Natoka kwenye vifungo hivi katika jina la Yesu. Nataka tuende mbele katika jina la Yesu. Hii ndio siku ya mimi kutoka. Hii ndio siku ya mimi kutoka. Hii ndio siku ya mimi kutoka kwenye kifungo hiki katika jina la Yesu Kristo. Tuna hapa lakini kutoka. Tumia neno la Mungu, tumia neno la Mungu kutoka kwenye hivyo vifungo. Haijalishi ni kifungo kikubwa kiasi gani, haijalishi ni kifungo na ni vifungo vingi kiasi gani. Bwana Yesu yuko mahali hapa, yuko hapa akufungue, yuko hapa akuweke huru, yuko hapa akuweke huru jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yuko hapa, yuko hapa, anatafuta mtu kuabudiwa. Unastahili, unastahili, haleluya. Wewe Bwana Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Nafsi yangu imekombolewa. Mikono yako juu ukiwa unasema asante Yesu. Pokea ukombozi wa roho yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wa roho yako katika jina la Yesu. Pokea.
Wa roho yako katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wa roho yako na maisha yako katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wa roho yako, pokea katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu akutoe huko. Pokea ukombozi wa roho yako, pokea ukombozi wa roho yako, pokea katika jina la Yesu. Ninakung'oa huko kwa damu ya mwana-kondoo, ninakung'oa huko kwa damu ya mwana-kondoo. Pokea ukombozi wa roho yako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kifungo kwa jina lake Bwana akufungue leo, uko huru katika damu ya Yesu. Nafsi yako, ukombozi wa roho yako, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi. Kila kifungo nakata, pokea katika jina la Yesu.
Pokea uhuru wako katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru, uhuru kwenye nafsi na kwenye roho yako. Pokea uhuru kuanzia dakika hizi na sekunde hizi kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa sauti kubwa, amen. Sema napokea. Amen. Bwana Yesu akuweke huru kuanzia sekunde hizi na dakika hizi. Wewe uko huru kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Hakuna kifungo chochote.